Imekuwa ngoma kubwa sana.
Okay.
Kwanza imekuwa ngoma favorite ya Hamisa. Hamisa kuna siku kabisa ashai kuni DM akasema kwamba alikuwa ananiuliza tu hii ni nyimbo yako, nikamwambia ya.
By the way, anajisnap nao sana.
Ya, akaniambia na clip kama 5 hivi za hii nyimbo. Nikamwambia okay, nishai kuona pia kwa Nandy. Nandy ashai TikTok. No, ilikuwa ni Snapchat. Ya, niliambiwa na machizi kabla mimi kuona. Akaniambia Nandy anaimba hii mwanzo mwisho. Na kweli nilienda nikakuta yani ameikariri nyimbo yote.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa ni nyimbo fulani hata mimi mwenyewe nyimbo yangu pendwa sana.
Mliongea baada ya pale?
Nandy sijai kuongea naye.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Hamisa ni modo pia anatokea kwenye music videos and stuff like that. Baada ya kuambia na clip kama 5, mliongea pia labda tokea kwenye video yako nyingine?
Hamisa naye sometimes anakuwa na mambo mengi. Baada ya sisi kuongea pale na kupata video zake. Ai. Unaweza toka tuseme labda toka ukamweka labda Insta story pale. Alafu Insta story kadisappear kama hivi. Yani ni mtu ambaye ana mambo mengi, natamani hivyo vitu.
Itadisappear kivipi sijaelewa.
Yaani asireply wala nini. Yaani ni watu fulani ambaye ilikuja tu tap ikatoka, lakini najua ipo siku tu, unajua.
Yeah, oh yeah.
Yeah, of course.
The Switch.